Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Kiti chako cha rehema Bwana kitazama, magoti, magoti napiga hivi nisamehe, niite Yesu, naomba unapozuru naomba usinipite. Mungu Mwenyezi, Baba rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Mungu mwenye enzi, mwenye neema na rehema, kwa upendo wake mkuu alimtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo kufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa ajili ya Yesu Kristo, Mungu ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, ningelipata bure tu sasa. Makofi mengi mengi na vigelegele kwa Bwana kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Antifoni na Zaburi ukurasa 290. Vitabu hivi vidogo, vitabu vile vikubwa, toleo kubwa lile 392. Ukurasa 290 kwa 392. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Wakati wa Kabla ya Majilio. Neno la Mungu linasema mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, uliotuahidi mbingu mpya ambapo haki yako itainuliwa, twakusihi utuongoze katika Roho wako kumngojea mwana wako, ili atakapokuja tena tumlaki kwa shangwe, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikilize somo la pili kama litakavyosomwa na mzee wa zamu. Karibu. Wa kwanza, mlango ule wa kwanza, mstari wa 2 mpaka wa 7.
Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 7. Tasoma kwa jina la Bwana. Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu, wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba yetu. Kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na katika uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu. Mstari wa 7, hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya. Hilo ndio neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, litumulikie popote tutakapopita, na tuimbe haleluya. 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 Basi tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa takatifu.